Kutoa posho, huu ni utamaduni wa kawaida kwa mbunge aliyoko madarakani, kwa watu waliomchagua na wana CCM. CCM oye! Tunaye mbunge lazima tutambe, tunaye mbunge lazima tulinge, tunaye mbunge lazima ile salamu ulisemaje? Tikisa, tunajitikisa. Jipigeni makofi na mbele. CCM oye! Mheshimiwa mbunge, kwa hotuba uliyoitoa ya utekelezaji wa ilani, mimi bahati nzuri nimetembea hii mikoa ya Tanzania hii, mkoa ambao sijafika nimefika yote Tanzania. CCM oye! Mikoa ya mwisho nilimalizia Zanzibar kule Pemba, pale Wete pamoja na Chake Chake, na pale mkoani kuna milima mingi kule, kama watu tumefika Pemba kule, maana na mimi kule nyumbani pia. Nipigeni makofi na vigelegele. Kwa uzoefu wa kazi hizi tunazozifanya za uongozi, kwa uzoefu Bwana Kipanga umefanya kazi, tena umejitoa kweli kweli. Kulikuweko na wabunge hapa katika wilaya ya Mafia, jimbo la Mafia, hawakufanya kitu. Mwenyezi Mungu kuna wakati huwa watu wake anawaonea huruma, lakini Mwenyezi Mungu huyu haonekani. Lakini Mwenyezi Mungu huyu huwaleteni mtu, na nyinyi katika nafsi zenu Mwenyezi Mungu anaweka roho ya upendo juu ya yule mtu, ili mkamchagua yule mtu atakuwa ni sehemu na sababu ya kuwavusha nyinyi kwenye yale machangamoto. Ongezeni makofi, msio wachoyo. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, wewe usiwe na wasiwasi, kazi umefanya na wenye kuona wameziona. Umezungumza hapa habari ya shule za sekondari hapa, mimi nilikuwa nimetulia tu hivi mpole. Kwa mtu mwingine ambaye ananiona huko anasema hivi, huyu jamaa hata kusema hata jina lake kujitambulisha kwa watu ataweza kweli? Sijui umeelewa? Lakini nilikuwa najifunza kutaka kuijua Mafia, na ukitaka kuielezea Mafia lazima uwe msikivu, ujifunze, uijue, kisha uje kuielezea sasa, na watu hawa tuwape faida.